إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، فإن أصدق الكلام كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake, wake zake na wale ambao watakaomfuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atujalie kuwa miongoni mwao, Allahumma amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumetoka katika siku au miongoni mwa masiku bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambao Mwenyezi Mungu masiku hawa ameyasifu ndani ya Qur'an. Na kabla ya hapo tulikuwa tumetoka katika tena mwezi miongoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni mwezi bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akatutoa katika mwezi wa Ramadhan akatubeba katika mausimu nyingine ambayo ni sita min Dhul, yani sita min Shawwal, akatubeba katika mausimu nyingine tena ya funga sita za Shawwal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimannihi wa karami, kwa huruma wake na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubeba tena mbio mbio tena katika siku 10 bora mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mungu akaziapia walfajri wa layalin ashr. Kwa utukufu wake, kwa ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika zile siku 10 akaturuzuku tena, akatupa taufiki ya kuidiriki siku moja miongoni mwa masiku makubwa ndani yake, ndani ya mwaka mzima biidhnillahi jalla wa ala, katika yaumu Arafa. Baada ya yaumu Arafa, Mwenyezi Mungu akaturuzuku yaumu Nahar, siku ya kuchinja, min a'dhami ayami llah, miongoni mwa siku bora mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almu'min idha ta'ammalta dhalik, ukitafakari vizuri, tara anna Allah jalla wa ala bimannihi wa karamihi yujaddidu lana ba'd almawasim alkhairat walbarakat min ajli an nataqarraba ilayhi subhanahu wa ta'ala. Tafakari vizuri, unaona ya kwamba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na utukufu wake na urahimu wake anatuletea baadhi ya masiku na nyakati bora mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatutoa katika nyakati na nyakati nyingine kwa min ajli an nataqarraba ilayhi, ili tuweze kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe kwa madhambi yetu ambayo tumeyafanya. Mwenyezi Mungu kwa huruma wake kutuletea hizi nyakati ni taufiki ya Allah kwa mtu ambaye ni mwaminifu, mwenye kuwa na liqaumin yaqilun. Anaona kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda sana, anatuhurumia sana, kutuletea nyakati ambazo ni nyakati bora. Hii inaondoka, panakuja nyingine, hii inaondoka.
Yote hiyo ni kuonesha huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala. Madha ba'da hadhihi al-ayyam, ni kitu gani baada ya hizi 10 zimekwisha bora? Ni kitu gani baada ya haya masiku bora ambayo yamepita huku nyuma? Madha ba'da hadhihi al-ayyam, ni kitu gani ambacho mwaminifu sasa inabidi afanye baada ya hapo? Njooni tuishi na hadithi moja ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uende kanisaidia na weka kusaidia biidhnillahi jalla wa ala. Palikuja sahaba mmoja kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, qul li fil islami qawlan la as'alhu anhu ahadan ghayrak, naomba ya Rasulallah unisomeshe jambo ndani ya Uislamu, nisomeshe jambo ndani ya Uislamu, niambie jambo ndani ya Uislamu, sitomuuliza mwingine baada yako wewe ya Rasulallah. Ukinijibu ukanambia ukanisomesha jambo hilo, sitomuulizaga mtu mwingine kinyume yako wewe ya Rasulallah. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, miongoni mwa mambo ambayo alipewa yeye na wala hamna mtume mwingine baada yake alipewaga hicho kipaji, alipewaga kitu ambacho wa mitume special ambao wa mitume wote hawana. Alikuwa na kitu kinaitwa Jawami al-Kalim. Mtume alikuwa akizungumza maneno machache yenye kuwa na maana pana biidhnillahi jalla wa ala. Mtume alimtizama yule sahaba akamwambia hivi, qul amantu billah. Jambo la kwanza, sema ya kwamba nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sema na ukiri, sema kwa ulimi wako na ukiri kwa moyo wako, na haya ambayo utakayoyasema yasadikishe katika vitendo vyako ya kwamba nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume aliishia hapa, kuishia hapo mtume anaendelea, anamwambia, anamhusia, akamwambia baada ya kumwamini Allah, thumma staqim, alafu kuwa mtu wa msimamo katika dini yake Allah. Hii ndio mada yangu ya leo, hadithi yangu hii hapa. Jambo la kwanza mtume alianza kumuhusia, ya ndio jambo ambalo ni likubwa zaidi ya kila kitu na ndio ufunguo. Alimwambia muamini Allah, kuwa muaminifu. Wal imanu, imani, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa an tu'mina wa yawmil qiyamah wa an tu'mina bil qadari wa khairihi wa sharri. Imani hiyo yote ni imani. Muamini Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, kwa sababu muislamu au muaminifu, ikiwa kama haujamwamini Allah, mtu kama haujamwamini Allah, hata utende matendo ya aina gani hayawezi yakakubaliki. Jambo la kwanza ni iman, al-iman, kuwa mwaminifu, kwa sababu ndio sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume wote, aliwatuma mitume wote waje walinganie iman. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, tuliwatuma mitume wote waje waambie watu wao an i'budu Allah, mumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu mjikinge na muwe mbali na kila kitu ambacho kinachoabudiwa kinyume yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-taghutu kullu ma yu'badu min dunillah. Maana ya taghut katika hii aya ni kila jambo ambalo linaloabudiwa kinyume yake Allah Subhanahu wa Ta'ala inaitwa taghut. Bimaana jambo la kwanza la msingi la kuwalingania watu, mtu wote ule ambaye ukimlingania watoto wako, wake zako, watu nyumbani kwako, watu wa karibu, anza kuwalingania kwanza tauhidi, kumjua Allah, kumwamini Allah. Usiruki maitapi. Iman, rasikh al-iman fi qulubi nnas, ipandikize imani katika waja wa Allah, kabla ya sala, kabla ya hija, kabla ya yote iman, kabla ya yote Mwenyezi Mungu hajaamrisha, alimwamrisha mtume wetu Muhammadin Sallallahu alayhi wasallam, watu wamjue Allah. Na watu wengi tunasali lakini hatujamjua Allah. Laiti tungemjua Allah, ukweli wa kumjua Allah, tukapata ladha ya iman. Imani iko na halawa, imani iko na ladha. Inabidi tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuishi ile ladha ya iman kama jinsi walikavyoishi masahaba radhiyallahu anhum. Wameishi ladha ya iman, Mwenyezi Mungu akawapa ushindi katika hii dunia na kesho akhira biidhnillahi jalla wa ala. Mwenyezi Mungu akawasifu radhiyallahu anhum wa radu an, Mwenyezi Mungu amewaridhia maswahaba na maswahaba wakamridhia Allah. Ni kwa sababu wameishi wakaishi ladha ya imani, waliishi imani ina ladha. Yule ambaye hajahisi ladha ya iman, halawat al-iman, hauwezi ukasema tu unamjua Allah kweli wa kumjua. Mwenyezi Mungu aliwasifu masahaba, laqad radiyallahu anil mu'minina, au ni masahaba, anil masahaba. Mwenyezi Mungu amewaridhia waaminifu, aliwaita waaminifu masahaba, akawaita ni waaminifu, walimwamini Allah. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pindi watapokupa bai'a ya Rasulullah. Mungu aliwaridhia masahaba. Bimaana jambo la kwanza katika kulingania watu, njooni tuwalinganie watu katika tauhid, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, wapate ladha ya iman, tusiruki maetapu. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallama aliwalingania watu tauhidi miaka 13 Makka. Semeni la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha, yani la ilaha illa, yani la ma'bud, jo iman, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna ambaye anapaswa kuabudiwa, ibada zote zinamstahiki ni Allah. Aliwakuta Waarabu wanachinjia majini, wanaabudu mizuka, wanaabudu masanamu, hawamjui Allah. Jambo la kwanza aliwalingania katika tauhidi, wamjue Allah. Uislamu ni tauhidi, bila tauhidi haujawa Muislamu. Ukisali havikubaliwi, ukifunga havikubaliwi, venye utafanya yote haujakuwa na tauhidi ya kumpwekesha Allah. Utabakilia Muislamu wa kanzu na mitogo peke yake tu. Ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza akamwambia kwanza, kul amantu billah, sema nimemwamini Allah. Baada ya kumnasihi iman, Mtume alikuwa na uwezo wa kuishia hapo, vikaishia hapo. Lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitambua ya kwamba hii iman bila kuwa na matendo, bila kuwa na yangine mambo ambayo yanashindikiza hii imani, hii imani siku ya kiyama haitokunufaisha kitu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia thumma staqim, baada ya kumwamini Allah, kuwa mtu wa msimamo katika nini? Katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na msimamo katika dini ya Allah, usiwe mtu mwenye kupindapinda, usiwe mtu mwenye kulegalega. Kuwa na msimamo, kuwa na msimamo katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hadithi jinsi mmeshikilia, pana aya ndani ya Qur'ani inayazungumza aya, yani katika hii Mungu anasema hivi, in Qur'an, hii ni hadithi, sikia ndani ya Qur'ani katika sura Fussilat, innal ladhina qalu, wale ambao walikaosema rabbuna Allah, Mola wetu ni Allah, wakamwamini Allah kama gishi mimi na wewe tunatamka tunamwamini Allah. Hao watu walikaosema hivyo hawakuishia hapo, thumma istaqamu, alafu wakawa ni watu wa msimamo. Maneno tu peke yake bla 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 hayatakunufaisha kitu mbele ya Allah. Mimi nimezaliwa ndani ya Uislamu, mimi ni Mswahili, mimi ni hivi, utabakia kwenye bla bla bla. Thumma istaqamu, wakawa ni watu wa msimamo. Mwenyezi Mungu ataendelea aya, anatuonyesha faida ya msimamo, hayo nitazungumza baadaye, Narudia katika hadithi, thumma istaqim, kuwa mtu wa msimamo. Alistiqama, maana ya msimamo maana yake ni nini? Masahaba kila mtu alifahamu msimamo katika, lakini yote maana yake nini? Tukirudia katika tafsiri ya Ibn Kathir, tunamuona Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu anazungumza akisema, alistiqamatu fi hadhihi alaya, alistiqamatu fi hadhihi alayatu, maana msimamo katika hii aya maana yake alla tushrika billahi shay'a. Allahu akbar, tauhid. Haiwezi nyumba. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu anazungumza maana ya msimamo katika hii aya, maana yake ni kuwa mbali na ushirikina, ni kuwa mbali na shirki, ni kutokumshirikisha Allah. Hauwezi kuwa mtu wa msimamo ukiwa unamshirikisha Allah. Hauwezi kuwa mtu wa msimamo ungaliki unamshirikisha Allah katika uungu wake, katika ufalme wake, katika matendo yake, katika yale ambayo yanamstahiki Allah, alafu sio uko mtu wa tauhid. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah haitokunufaisha kitu. Alafu tunamsikia Umar radhiyallahu anhu, Umar wama adraka ma Umar, anakuambia alistiqamatu hiya an tastaqima ala ta'ati Allah, msimamo ni kuwa na msimamo katika kumtii Allah, katika kumtii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatutoa katika nyakati ambazo nyakati bora unabaki unamtii Allah, baada ya nyakati bora unamtii Allah, baada ya masiku mabora unamtii Allah, baada ya Ramadhani unamtii Allah, baada ya masiku 10 bora unamtii Allah. Unabaki katika msimamo ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alla tarugha rawaghana thalab, na wala usiwe mtu wa mazigzag kama gisi nyoka na nyoka. Leo Muislamu leo akiwa katika hali fulani anakuwa na msimamo na imani, pakiingia tekniki fulani anabadilika. Yaani Muislamu haujui ni mudhabidhabina baina sifa za unafiki, haujui anaegamia wapi. Huja wewe akija huko akipewa nyama kilo 3 anageuka, akija kwa shekhe fulani nani huku anapewa kilo ngapi za mchele anageuka. Akija msimamo inabidi uwe na msimamo, usipindipindi, kuwa mtu wa msimamo katika dini, katika dini. Usipepesuki na ya dunia, usipepesuki na maslahi. Kuwa mtu wa msimamo. Msimamo, alistiqamatu, msimamo katika dini yake Allah ni jambo ambalo kila Muislamu kila siku tunamuombaga Allah zaidi ya mara 17 tunamwomba Allah aturuzuku msimamo. Kila Muislamu msimamo ni miongoni katika dini. Dini ni msimamo. Kila siku Muislamu anasemaga ihdina sirata almustaqim, ya Rabbi tuongoze katika njia ambayo ilikayonyooka, ambayo haina matekinike ndani yake. Alistiqama. Njooni ndugu zangu wa Kiislamu, hasa katika hizi nyakati ambazo fitna zimekuwa nyingi, shubha zimekuwa nyingi katika dini, fitna zimekuwa nyingi, hali imechafuka. Kila mtu Muislamu ya kumjua Allah ana hofu, anaogopa kwa jinsi hali imechafuka. Dunia ya Uislamu imechafuka. Uislamu hatujui mtu leo mtu yuko katika istikama, kesho unamwona hivi. Hata mtu hauzi ukajipa garanti we shekhe, umeona shekhe alikuwa mtu mzuri, shekhe wa istikama, shekhe wa din, anakuja analambishwa, shekhe anabadilika. Allahu akbar! Huyu shekhe kabisa alikuwa hivi, anaanza kupinda fatwa, analambishwa fatwa na uongozi na nini na vyama fulani, shekhe analambishwa na paranganya. Sababu kama ni hali inatia uoga, ni hali inatia uoga Waislamu. Huyu akiwa ni shekhe, akiwa ni mwalimu, huyu mamumo wa chini atakuwa ni mamumo wa chini. Tuwe Mwenyezi Mungu atuthabitishe katika dini. Sema amina. Ndio maana mtume wetu Muhammad ya kukuonesha umuhimu wa kuwa na msimamo katika dini na Thabat alayhi salatu wassalam kana yad'u Allah azza wa jalla an yuthabbitahu din. Mtume alikuwa anainua mikono anasema Allahumma ya muqallibal qulub, Mtume o Allah ambaye unabadilisha nyoyo za binadamu, ya Rabbi, wewe ambaye unabadilisha roho za binadamu, thabbit qalbi ala dinik, ithabitishe nafsi yangu, roho yangu katika dini. Mtume anahofia, mtume ana hofu. Ikiwa kama mtume alikuwa na hofu ya kubadilika katika dini yake Allah anakuparanganya, mimi na wewe tuna nguvu za aina gani? Mtume alikuwa ithabiti. Ingine dua, Allahumma ya muthabbi ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala ta'atik. Ya Rabbi, wewe ambaye unakayebadilisha nyoyo za binadamu, ithabitishe roho yangu katika kukutii wewe Allah. Kwa sababu binadamu anabadilika. Ndio na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema yusbihu ar-rajulu mu'minan, muaminifu anaamka, mtu anaamka asubuhi ni mwaminifu, anamwamini Allah, tunasali naye alfajiri, wa yumsi kafiran, inaenea usiku, jioni inaenea, ameshakuwa kafiri, amesha ritadi. Na kuritadi ndio kwa ritadi huko mkazo na mtobo. Sheikh Ismail mashaallah, Sheikh Ismail kumbe ni Sheikh Ismail wa kwanza na mitobo tu, lakini zama nimesha mitoka ndani zamani, kumbe mimi ndio nauzishaga Waislamu, kumbe mimi ndio Uislamu naudidimizaga, kumbe unasema mtoka ndani huko matekniki tekniki pana watu siwaoni Sheikh ndevu mashaallah kanzu na mtobo, kumbe hao hao ndio wanaodidimiza Uislamu. Hivi mnadhani ambao wanaodidimiza Uislamu duniani, unadhani watu gani? Ni wale wale ambao mnasali nao, ni wale wale wanavaa mitobo, ni wale wale viongozi wenu ndio wanaoharibu Uislamu, wanaudidimiza Uislamu, wanauzisha Uislamu kwa sababu ya mataun qalil, maisha mafupi, maisha mafupi tu, maisha mafupi ya garantia kagari, garanti tu ya kagari, kanyumba ka Maramvya Terere, kanyumba kauko Kibenga, ka etage, garantia bwela, mataun qalil, maisha mafupi. Wallah wa billah, watu wanaisha dini hivi. Nadhani huko kwetu sijui kama huko na pia hakuna nafasi mnakosaga na huko mnakuaga na huko mnakuaga. Kule kwetu Ulaya hata nikimaliza kutoa hutuba unaweza kuitoa direct dakika 13 mshafika documentation FBI. Hii hutuba alibeba FBI ni nani? Ni Mark alikuwa na tuko na Mark hapa Jean Paul. Ni watu gani? Na hizi na hapa kwetu dunia nzima hizi system watu hawaijui. Sisi tunaijua sana. Nani? Unaona yani unaiuza dini yako kwa sababu gani? Ya kukosa msimamo katika dini. Ndugu zangu wa Kiislamu, mada yangu mimi leo, tujitahidi kuwa watu wa msimamo katika dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lianna listiqamata min ad-din, kwa sababu msimamo ni miongoni mwa maqamat ad-din, ni miongoni mwa mambo makubwa sana katika dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama jinsi alizungumza Ibn Qayyim rahimahullah fi Madarij as-Salikin min manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, miongoni mwa sehemu kubwa ya kwamba unamwabudu Allah, unamwomba Mwenyezi Mungu msaada huko mtu ni kuwa mtu wa msimamo katika dini yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthabitishe katika dini yake ya Rabbul Alamin, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiyo muqallib alqulub, yeye anaweza akaibadilisha roho nafsi ya binadamu. Innal quluba ala asabi'ir rahman, hakika roho za binadamu zinapatikana katika vidole viwili vya Allah. Usiniletee mambo ya bid'a na filosofi zako za upotovu ukaniambia vidole vya Allah vinafanana aje. Acha upotovu na filosofi. Waislamu leo wameingia filosofi nyingi za vizungu vizungu, filosofi nyingi mpaka zimewafanya wameingia katika ukafiri. Wewe unataka kuleta akili yako, akili katika mambo ya ala akili. Hapana mzee, acha acha acha. Hii akili yako iko limite.
Ni labidi yajibu alayka an tuqaddima an-naqla fawqa al-aql, inabidi Qur'ani na Sunna wahi uvikadimishe, uviweke juu ya akili yako. Na ukiona pana baadhi ya mambo huyafahamu katika dini, ituhumu akili yako biidhnillahi jalla wa ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema roho zinapatikana katika, usijipige mkifua, unaweza ukaparanganya wewe, omba Mungu akuthabitishe. Ndio na Mtume akasema pana, unaamka asubuhi kwa mwaminifu, inaenea usiku umekuwa kafiri, na unaamka asubuhi uko kafiri, hauko mwaminifu, ikienea usiku unafanya nini? Umekuwa mwaminifu. Mtume akasema hizi ni roho ya binadamu inapatikana katika vidole vilivyo vya Allah. Usiwezi mnafanana aje na akida Ahlus-Sunna wal Jamaa inasema yajibu alaina an nasifa Allah jalla wa ala, kama jinsi Ibn Taymiyyah katika Aqidatu al-Wasatiyya mwanzo wa kitabu, an nasifa Allah azza wa jalla kama wasafa bihi nafsuhu fi kitabihi wa kama wasafa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi sunnatihi bila takyifin wala tamthilin wala ta'tilin laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Itikadi Ahlus-Sunna wal Jamaa, itikadi masalafi, msifu Allah kama jinsi amejisifu Qur'ani na kama jinsi Mtume alimsifu ndani ya Sunna. Usishabihishi sifa za Allah na sifa za binadamu. Na Mwenyezi Mungu ana baadhi ya sifa zake zinafanana na sifa za binadamu, isipokuwa sifa za Mwenyezi Mungu zimekamilika, za binadamu zina mapungufu. Roho ya binadamu inapatikana katika vidole vya Allah Subhanahu wa Ta'ala hivi. Alafu Mtume anasema yukallibuha kaifa yasha, Mwenyezi Mungu roho anaibadilishaga jinsi anavyotaka. Leo qala ta'ala, qala ta'ala nini uko mzee, acha wewe, unaweza ukaitwa ukalambishwa shekhe, kanzu zikabadilika. Kama Mungu akuthabitishi. Unaweza ukajaribiwa na dunia, wallah wallah wallah, ukajaribiwa na dunia ndogo ukabadilika. Omba Allah tuthabitishe ya Rabbal alamin. Katika kumalizia khutba, ndugu zangu wa Kiislamu, wale ambao walikuwa muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala wakajitahidi, ni kujitahidi kuwa na msimamo. Hatujazungumzia kwamba unaweza kuwa na msimamo 100 kwa 100. Hapawaki msimamo katika dini 100 kwa 100, haiwezekani. Mimi na wewe na 100 kwa 100, hata maswahaba 100 kwa 100 haiwezekani. Lakini naihusia nafsi yangu nikiwahusia tujitahidi kuwa watu wa msimamo katika dini, tuwe mangangari katika dini ya Allah, usilegilike katika dini ya Allah. Dini ya Allah iwe priority kwako wewe, hapana maslahi ya dunia, hapana mambo ya dini ya Allah. Ikiharibika uchafuke, ukasirike kwa ajili ya dini ya Allah, uumie kwa ajili ya dini ya Allah, ubebe masuhulia ya dini yake Allah. Tuache mambo ya kupakana mafuta katika kuharibu dini ya Allah, tusipakani mafuta katika batil. Dini ya Allah iwe ni kwako ni priority ya kwanza zaidi ya mke wako na watoto wako na nafsi yako wewe. Kama jinsi walivyokuwa masahaba wa Islam, waliishi Uislamu wakawa na msimamo, Mwenyezi Mungu akawainua. Leo tuna praktikia Uislamu wa bongo bongo, bongo bongo, vitu vya uongo uongo, Uislamu wa uongo uongo. Tunasali lakini bado Waislamu, Uislamu wetu tuambizane ukweli, bado waligarega waligarega huko huko huko, wala hatuelewi. Muislamu mtu mzima na ndevu zake haeleweki. Swali linakuja, ukishamwamini Mungu na mtume wake ukawa na mtu wa msimamo, ujira wako ni nini? Ujira wa watu ambao walikuwa muamini Allah kwa watu wa msimamo, ujira wao. Namalizia na ujira wao. Namalizia na ujira wao ni kuwajibu kupitia ile aya nimesoma katika sura Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Sasa walimwamini Mungu wakawa watu wa msimamo. Ujira wa watu ambao walikuwa kuwa na msimamo na kuamini Allah, ujira wao uko wapi? Tatanazzalu alaihimul malaika, Mwenyezi Mungu atawateremshia wa malaika watu wa msimamo wangangari katika dini, atawateremshia malaika wakati wa kufa kwao, wakati wa sakaratul mauti, wakati mzito ambao ulimsumbua hata Mtume wetu Muhammad sallam. La ilaha illa Allah, inna lilmauti la sakarat, wakati mzito Mungu anakutumia wa malaika special, wewe mtu wa msimamo fil Buterere, lakini uko na msimamo. Fil Afrika, Afrikia, mtu wa Afrika uko na msimamo. Huenda msimamo wako ulikuwa ni msimamo zaidi hata watu ambao ni Waarabu, eti wa Mwenyezi Mungu akuteremshia malaika, maamu wa kawaida, maamu wa kawaida tu masha. Lakini ana msimamo zaidi ya Sheikh, zaidi ya Sheikh. Mungu anateremsha malaika special wakati wanamwambia faida ya kwanza, wanamwambia faida ya kwanza Mungu anakuteremshia malaika. Faida ya pili, wa malaika wanakuja kukuambia alla takhafu, usiwi na hofu, usihofii. Nisihofii nini? Usiogopi kule ambapo unakapoelekea. Mtu saka tu moto unaenda penye unaelekea huko kaburi, matekniki ya kaburi, penye unaelekea usiogopi. Wewe ni mtu wa msimamo, wewe muamini Allah, wewe ulisimamia dini ya Allah, usiogopi. Faida ya tatu, wala tahzanu, na wala usihuzuniki. Sasa mtu atakufa anahuzunika na nini? Usihuzuniki kwa vile ambavyo unaenda kuviacha, watoto wake, manyumba, tekinike, watakula nini, huyu mke wangu nini? Usiachana, usihuzuniki. Vile ambavyo sisi wote hapa tuko tunawaza wataishi aje, watakuwaga aje, tekinike ni kuwa mtu wa msimamo basi, vingine Mwenyezi Mungu atavimaliza. Tekinike ya watoto wako wasote unawachia manyumba eti niwacha msekirite, watapigana mipanga mpaka kitanuka. Kuwa mtu wa msimamo na uwe mwaminifu. Wala tahzanu, wewe utakuwa umeacha nyuma, sitaimaliza. Mungu anasema wala tahzanu. Jambo la nne, wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Allahu akbar! Unabashiriwa pepo ngali kwa mganga, hata kuzikwa hujazikwa. Mungu anasema tunakubashiria pepo ambayo tulikuwa tumekuaidia nayo wewe ambaye ni muamini Allah, ukawa mtu wa tauhid, alafu ukawa mtu wa msimamo katika dini, ambao msimamo na watu wengi unatupiga chini leo. Msimamo watu wengi unatupiga chini, kuanzia kwa mashehe zetu ya Allah, kwa mashehe zetu msimamo katika dini unatupiga chini. Shekhe, unatupiga chini kwa sababu gani? Mataun qalil, maisha mafupi ya dunia ambayo tunayaona, maisha madogo mafupi tu Waislamu, mafupi tu, maisha mafupi ya kanyumba, kagari, kama kakibido, karaktise, shekhe unapayuka kichwa, cheo hiyo sasa shekhe yetu sasa cheo hivi tenda hivi ni balaa. Kila mtu atakuwa cheo, kila mtu atakuwa chef, kila mtu atakuwa nyakubawa. Kiama kimeingia, balaa balaa. Yaani mtu anaenda kusoma, anarudia, yuko mkahawa, na mimi nitakuwa chef, na mimi nitakuwa mkurugenzi wa Buterere siku gani niwafinye. Ewa, ule chef nitamfisha siku. Mzee. Wewe utakuwa sio uje unifinye mimi, wewe tu usazi. Pale mniambie sasa mimi nikiwa kiongozi, sheikh ananiambia, nikiwa kiongozi mimi, para sheikh fulani nitawafinya mimi. Allahu akbar. Sasa utawafinya nini? Wewe deja mtu atakuwa na nia ya hivyo. Deja mtu atakuwa na nia ya hivyo. Hapana. Tu msomo katika dini, Mwenyezi Mungu mambo yote atayatupa biidhnillahi jalla wa ala. Uongofu, uongozi kwanza, uongozi. Ukishakuwa mtu wa msimamo, Mwenyezi Mungu anakuvika uongozi. To Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kuwa watu wa msimamo ya Rabbal Alamin, na atujalie kuwa watu wa tauhidi, na atuweke mbali na shirki na ushirikina, na atujalie mapenzi baina yetu ya Rabbal Alamin, atujalie tuishi kwa ajili ya dini yake ya Rabbal Alamin. Tuko binadamu, kuna wakati roho zinadhoofika, nafsi inadhoofika, wallahi hata mimi niko kuna wakati nafsi inadhoofika. Hicho tutoto maweza mawaidha, achana navyo. Tutoto mawaidha zako, shetani unadhoofika bila kawaida, na unadhoofika. Tuanza mawaidha, khutba Sheikh Daudi, mawaidha Sheikh Ismail, yote khutba hata sasa zangu shetani akuingia, wallahi. Hata ukiwa mtu wa msimamo, kwa wakati imani inadhoofika, imani inadhoofika, lakini inshallah ni shetani Kwa mtu wa msimamo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atufufue pamoja na watu wa msimamo ya Rabbal Alamin. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahifadhi jamaa hii ya Rabbal Alamin, awape kila khairi ya Arhamar Rahimina. Na ongereni sana mashaallah tabarakallah kwa kupata msikiti hapa biidhnillahi jalla wa ala, hasa jamaa hapa karibu yote itakuwa inanufaika ya Rabbal Alamin. Allah awape taufiki na awape nguvu biidhnillahi jalla wa ala ya kupambana ili tumalize msikiti wetu ya Rabbal Alamin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.